Katika darasa la siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Kwa hiyo ambatana nasi Lodness Enterprises chini Mwalimu Almasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika utajifunza mambo mengi. Tunafahamu wazi kwamba unapokuwa unataka kutengeneza sabuni lazima kwanza kabisa uvae vifaa kinga. Nazungumzia nini? Nazungumzia gloves, nazungumzia maski pamoja na miwani, usisahau. Hii kwa nini? Hii kwa sababu ya tahadhari tu pale wakati unatengeneza bidhaa yako, basi kemikali ikikurukia, basi uwe tayari umeshachukua tahadhari mapema, hautapata madhara makubwa. Na utaanza kwa kumimina chumvi kwenye jaba tupu, lakini pia uwe na mti wa kukorogea kama unavyoonekana. Unaanza na chumvi. Msikilizaji, uwe makini sana katika video hii. Hii inaweza kukusaidia pia na wewe ukawa na uwezo wako binafsi wa kutengeneza sabuni yako popote pale ulipo. Yes, na hatua nyingine ambayo inafuata baada ya kumimina siles ni siles. Baada ya kumimina chumvi basi ni siles. Chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride, lakini siles pia inaitwa Texapon au ungaro. Baada ya kumimina hiyo chumvi na chumvi pamoja na ungaro, utaanza ukorogaji mara moja. Lakini ukorogaji, kumbuka msikilizaji, ni kuelekea upande mmoja. Yaani kama kutoka kulia kwenda kushoto, basi iwe kulia kwenda kushoto mwanzo mpaka mwisho wa zoezi la utengenezaji wa sabuni yako. Baada ya kuona mkorogo umeshikamana vizuri, basi utaanza kuchota jagi moja moja la maji, kisha unamimina maji kwenye jaba. Msikilizaji, unaweza ukasubscribe kama unapenda ujasiriamali, lakini pia kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako. Tumekuandikia bidhaa zaidi ya 20 kuhusiana na vipimo, utengenezaji na procedure zote za utengenezaji kwa kila bidhaa kati ya hizo bidhaa 20. Kukipata hicho kitabu pia unaweza ukatutext WhatsApp kupitia hizo namba za 0783500971. Kwa hiyo unaweza ukatutext hizo, unataka kitabu au unataka kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp. Tutakupa utaratibu mzuri, utajifunza na wewe utakuwa mjasiriamali ambao una uwezo mkubwa wa kutengeneza bidhaa zako mwenyewe. Yamkini umepiga shule imekataa, lakini kupitia ujasiriamali utajifunza mambo mengi ambayo yatakusaidia wewe kutoka hatua ya chini na kufikia yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea. Kwa hiyo ukiwa serious, hapa ni sehemu sahihi pia ya kujifunza. Sisi kama Lodness tumekuwa tukileta madarasa mbalimbali yanayosaidia wajasiriamali. Baada ya kukoroga na kuongeza maji, utaweka citric acid. Hii hapa ni ya kusaidia sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu bila kuexpire. Na hii hapa ndio inayotupa expire date ya bidhaa yetu. Kwa hiyo kutoka leo mpaka itakapo expire inatunzwa na hiyo citric acid ambayo tumeweka. Baada ya hapo tunaweka glycerin. Hii inasaidia mtumiaji anapokuwa anatumia asipauke mikono mara baada ya kutumia bidhaa hii. Kwa hiyo msikilizaji, zingatia, kuna watu huwa wanaruka kuweka baadhi ya ingredients ambazo sabuni inakuwa haina ubora mzuri. Baada ya hapo unaweka marashi, marashi weka yale mazuri au perfume, tunapenda kuita perfume, weka ile ambayo inanukia vizuri. Kama hapa napenda kuapply sana rosemary, lavender, yomo na perfume zingine ambazo zinanukia vizuri kwa ajili ya kuwavutia wateja. Hata napotumia ile sabuni yangu basi panabaki pananukia katika hali fulani nzuri, yani mteja anajifeel good kwa kutumia bidhaa zako. Kwa hiyo anakuwa balozi wako, anakutafutia na wateja wengine. Kwa hiyo tuna ofa ya madarasa yetu, unaweza ukakaribia kwa kututext WhatsApp kupitia hizo namba, then tukakupa utaratibu mzuri na wewe namna ambavyo unaweza kunufaika na mafunzo yetu kutoka Lodness Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Kuna vingi sana ambavyo utajifunza. Baada ya kukoroga na kuongeza maji, utahama kwenye chombo kingine pembeni, utapima maji lita 3. Baada ya hapo utamimina soda ash au sodium carbonate, wengine pia wanapenda kuita sodium bicarbonate. Utamimina pembeni kwenye hicho chombo ambacho unaona hapo ninakoroga. Baada ya kukoroga, ninachukua sulfonic acid ninamimina. Kwa hiyo sulfonic acid na soda ash ninamimina pembeni, lakini kwenye jaba kubwa hilo la blue tumemimina chumvi pamoja na viambata vingine vyote au ingredients zote. Lakini huku pembeni tumechukua soda ash au sodium carbonate pamoja na sulfonic acid. Kwa nini? Kazi ya soda ash ni kuneutralize acid. Kwa hiyo sulfonic acid ili isiweze kumwathiri mtumiaji lazima tuineutralize, tuipunguze ile makali isiweze kuleta madhara. Ndio maana tunaweka soda ash na ndio maana tunavikoroga pamoja. Baada ya hapo narudi kwenye mkorogo mkubwa, then unamimina ule mkorogo ambao una soda ash pamoja na sulfonic acid, unaujumuisha kule. Ukitumia formula hii ni nzuri zaidi, utaepukana na zile changamoto na kuta mtu ametengeneza sabuni yake mara inajitenga, mara inajigawa, mara inaharibika baada ya siku 3, baada ya wiki moja.
Ukitumia formula hii au ukipata mafunzo kutoka kwetu hautakumbana na changamoto kama hizo, lakini pia tutakufundisha fursa ya kupata masoko ya hiyo bidhaa yako ambayo utakuwa umeitengeneza tayari. Tutakufundisha ufungashaji, namna ya kutengeneza lebo na namna ya kuhifadhi bidhaa yako. Kwa msikilizaji, kwa hapo ambapo tumefikia, tutakachokifanya tuta apply rangi, tutakoroga, then tutaifunika angalau kwa masaa 3 mpaka masaa 5, bidhaa yetu itakuwa imekamilika. Karibu subscribe kama unapenda ujasiriamali na kama kuna kitu umejifunza, lakini nikualike kwenye kitabu chapo cha Miliki Kiwanda Chetu, kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Nimekuandikia bidhaa zaidi ya 20. Karibu kukipata, unaweza ukatutext kupitia hizo namba hapo chini zinazoonekana. Lakini pia kuna madarasa yetu ya WhatsApp, kama unapenda kujifunza zaidi na bidhaa zingine, tutext WhatsApp, tutakupa utaratibu. Asanteni sana, karibuni sana Lodness Enterprises kwa ajili ya ujasiriamali.